Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Kijana nakuambia, kijana nakuambia, mapendo. Asante sana ndugu zangu, nayo heshima ya kusema machache kama mafundisho kwenu baada ya kuwa tumesikia neno la Mungu likisomwa kwetu. Awali ya yote nitambue kwa heshima yote uwepo wa mgeni wetu rasmi Mheshimiwa mbunge. Nitambue uwepo wa Baba Abate mstaafu Mhagama, wapendwa sana mapadre, watawa, waamini wa jimbo la Mbinga na majimbo mengine, pamoja nanyi wana TYCS. Ninayo furaha kuwa nanyi hapa tukiungana na Baba Askofu wa jimbo hili, Baba Ndimbo, kusherehekea, kushiriki kongamano lenu wanafunzi wa Katoliki. Kwa mahudhurio haya, idadi ya watu pamoja na hao waliokuja kushiriki pamoja nanyi wanafunzi, ni ishara kabisa hili ni tukio rasmi linalopewa thamani kubwa, linaloheshimiwa sana. Kwa hiyo wanafunzi, mwanzo kabisa mtambue mmeheshimiwa sana kadiri ya mahudhurio ya watu waliokuja. Hongereni wanafunzi. Leo pia kanisa linamkumbuka Mtakatifu Clara. Na huyu Clara ni mtawa, alipenda utawa tangu mdogo. Hata wazazi wake hawakuelewa mapema kwamba alipenda utawa, lakini kadri alivyoendelea walikubali baadaye kwamba huyu kweli ameitwa kwenye utawa. Na kikubwa katika maisha ya Clara, aliweza kuwaambukiza wengine roho ya kumcha Mungu na kumpenda Mungu. Sasa hii ni karama nzuri, ukiweza kuwavuta wengine wampende Mungu, wampende Kristo na wamche Kristo, basi hiyo ni karama nzuri. Sasa Clara alifanya hivyo na alimvuta dada yake Agnes, akamvuta mama yake. Hawa wote wakaishi maisha hayo wakiongozwa na huyu mdogo Clara. Kwa siku ya leo tunapozindua kongamano hili, tunamfikiria fikiria Clara. Hatumsemi sana kwa sababu tumechagua iwe misa ya Roho Mtakatifu. Huyu ni Mungu sasa, si tu mwanadamu, ni Mungu. Na hivi tunafurahia matunda ya kazi ya Roho Mtakatifu kwa watu wake. Roho Mtakatifu alifanya kazi nzuri kwa Clara, na tunaamini tunavyomuomba atafanya pia kazi nzuri kwetu, ili tuwe vijana hai, vijana tulioinuka tayari, vijana tunaochapa kazi inayotusaidia kimwili na kiroho. Kwa katika kufikiria madhumuni hayo ya sikukuu hizi zote, turudi kwetu sisi tunaoshiriki kongamano hili. Ni kongamano ambalo linawahusu wanafunzi wa Katoliki. Hamkuwekwa pamoja na vijana wafanyakazi VIWAWA, kwa kuwa ninyi mnaelekea huko kuja kuwa wafanyakazi. Hapa tunaongelea wafanyakazi wanaotegemea kuishi kwao kwa kipato kinachotokana na kazi zao. Ninyi mnafanya kazi pia, lakini hizo kazi zinasaidia tu malezi ya elimu yenu. Katika mazingira haya ya kongamano, ni nafasi kwenu kutambua yaliyo mbele yenu, si tu haya ya sasa ambayo mnayafahamu vizuri, lakini nafasi kwenu kutambua yajayo ambayo hayaepukiki katika maisha yenu. Na hivyo Nakiri kwamba kadiri ya somo la kwanza kutoka Nabii Isaya, na wafananisha na tawi na chipukizi lililotoka kwenye shina la Yese. Pale kadiri ya Nabii Isaya alikuwa anaongelewa mtu mwingine, lakini hata ninyi inaonekana ni tawi ambalo lina mizizi mizuri, lina chanzo kizuri, na hilo tawi lina makusudi makubwa ya kuwepo kwake, na walio wengi wanategemea matunda mazuri kutoka kwenye tawi hilo. Ninyi nawafananisha na tawi hilo ambalo linachipuka kutoka kwenye shina, na kwa sasa shina hilo ni Kristo mwenyewe. Shina hilo ni Kristo mwenyewe ambaye kupitia Roho wake Mtakatifu mtakuwa na mnaendelea kukua na kuelekea kuzaa matunda yatakayowafaa watu wengi katika wokovu wao. Kwa hali hiyo, kwa kuwa ninyi ni tawi ambalo lazima likue, ndiyo maana tumependa kongamano hili liongozwe na kauli mbiu hiyo, kijana na kuambia inuka. Inuka. Neno kuinuka linabeba maana nyingi sana, ikiwepo usilale, jikongoje, piga hatua, songa mbele. Una jukumu kubwa zaidi mbele yako, usipoteze fursa unazozipata wakati huu unapokuwa na umri mdogo. Kutokana na hilo basi, ndugu zangu, mimi ningependa kwamba tuko nanyi hapa na tunapenda mbaki mmeungana na Mungu katika maisha yenu. Mwenyezi Mungu amewapendelea, amewapa karama za Roho Mtakatifu kadiri ya Nabii Isaya, roho ya ufahamu, roho ya hekima, roho ya uchaji, roho ya kumjua Mungu, roho ya nguvu ya kuepuka kushinda mabaya na kutenda mema. Haya mlipewa mlipobatizwa, mlipewa mlipopata kipaimara, na hayo hayo ndio yanayowasukuma hata mnaweza kushiriki kwenye matukio mazuri kama haya. Karama hizo mmepewa, na kwa sababu hiyo tunajua kwamba Mungu anakaa ndani yenu. Sisi walezi tumekuja tu kwanza kushangaa na kufaidi karama zenu. Hamkuja tupu, mmekuja na ujazo wa Roho Mtakatifu. Mnao kwa sababu karama mnazo. Tunaziona kwa sababu mnazo nguvu. Mnaweza kutenda mengi kwa wepesi zaidi kuliko wanavyoweza kutenda hawa walezi wenu au mgeni wetu rasmi. Ninyi mna ujazo wa neema ya Mungu, na kwa hali hiyo tunaamini kwamba Mungu anakaa ndani yenu, na sisi tumehimizwa kuja kushiriki nanyi ili tufaidi na tuyaone hayo mazuri. Hata hivyo, sisi pia walezi hatujanyimwa, tunayo ya kuwashirikisha kupitia mada mbalimbali ambazo zitatolewa. Hata sisi tunaongozwa na Roho Mtakatifu ili tuwamegee kile ambacho anatuangazia, na hivyo kinaongezea yale ambayo unayajua, kinakupa mapya, na kama si mapya basi kinathibitisha kwamba kile unachoamini ni sahihi. Unapata uthibitisho kwamba hapa ni sahihi. Katika fursa hii mtakuwa na nafasi ya kushirikishana mawazo kati yenu wenyewe na kati yenu na walezi na wageni wengine wanaokuwepo. Hata hiyo ni fursa kwenu kupiaisha vipawa vya Roho Mtakatifu ambavyo mmekwisha pewa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Basi ndugu zangu, mkiwa hapa tutawasifu, pokeeni sifa. Tutawaonya kama kuna la kuonya, pokeeni maonyo. Tutawafundisha kama kuna la kufundisha, pokeeni mafundisho hayo. Tutawaimarisha kama kuna ulazima, kwa kuwa tumeona ulegevu, pokeeni hayo. Mnastahili sifa, na pale ambapo binadamu anakosea, anaonywa, anahamasishwa, anahimizwa, anafundishwa. Mada zitakazotolewa zingine zitahusu maisha ya kiroho, zingine zitahusu maisha ya mwanafunzi. Ninaamini hata katika wanafunzi mnazifahamu shule zenu vizuri, lakini Hamwezi kujigamba kwamba mnajua kila kitu kinachokuwezesha ufaulu. Hapa mna nafasi ya kukutana na watu na kushirikishana ili uimarike, na wanakuona kule waseme kuwa mwana TYCS kuna faida, kwa sababu unapata ari mpya, unapata na nguvu ya kuweza kwenda kutenda, tofauti na wale ambao hawakupata nafasi ya kushirikishana na wengine. Unapokutana na watu au unaposoma kitu, maana yake unahusiana na ubongo na nguvu ya akili, na kwa sababu hiyo unapata ule uvuvio wa nguvu ile, iwe ni kutoka kwa mtu anayezungumza na wewe au kwa mtu aliyeandika kitabu unachokisoma. Kwa hiyo niwapongeze nyinyi mliokuja, waliowaruhusu kuja na waliowawezesha kuja kushiriki kongamano hili. Masomo yanatukumbusha yako mambo ambayo jamii nzima inajua ni changamoto zinazomkabili kijana, mwanafunzi na kijana. Kwa somo la pili inatajwa tamaa, tamaa za mwili, tamaa za vitu. Haya yanakuwa ni vikwazo vikubwa ambavyo vinamzuia kijana asipige hatua, akwame au aporomoke, atoke kwenye kiwango alichokuwepo, ashuke chini kabisa. Kama hayo yapo, najua yapo, kwa sababu kadiri mnavyokuwa vijana wetu ndivyo nguvu ya mwili wenu, ya akili yenu inaongezeka. Hamjafika kipindi ambacho mmefika mwisho wa kukua, wepesi wa kutafakari, bado mnakuwa. Na katika hali hiyo mnakabiliana na hizo changamoto mbalimbali. Katika nafasi hii, zaidi ya kujifunza, mtumie nafasi hii kusali. Na sisi tunasali pamoja nanyi na kuwaombea kwamba Roho Mtakatifu kwa neema yake aendelee kutupa ujasiri wa kushinda hatari zinazomkabili kijana mwanafunzi. Tushinde, kwa sababu kati ya vijana huko yanasikika pia mabaya. Tunapoongelea ujauzito katika umri mdogo, matukio mengine yanasababishwa na wanafunzi kwa wanafunzi wenzao. Baadhi ya shule wanakutwa wanafunzi wana bangi, wana kete za bangi. Maana yake mwanafunzi anaweza kupata kutoka kwa mwenzake au amepata kutoka kwa mtu wa nje. Ni changamoto kubwa. Bangi au dawa nyingine ambayo ni haramu anaitumia kwa sababu ameshawishiwa au amesadikishwa kwamba itamsaidia. Katika mazingira ya shule kwa wanafunzi yapo matukio ya kupigana, kuumizana, hata mahali pengine wanauana. Ni matukio mabaya hayakutarajiwa katika mazingira ya shule. Katika mazingira ya shule yapo matukio ya kuibiana, kunyang'anyana haki. Mtu anamharibia mwenzake kitu chake au anakipoteza, anakichukua. Mahali pengine hata wanafunzi wamethubutu kuharibu miundombinu ambayo imewekwa kwa ajili ya kumsaidia mwanafunzi mwenyewe. Wanaharibu majengo, wanaharibu maabara, wanaharibu vitabu na hata wakati fulani wanawadhuru walimu wao. Sasa kama hayo yapo, tunajua Roho Mtakatifu amewapa karama zote hizo za kufanya vizuri, lakini mwovu anaweza akatumia hicho kizuri akakushawishi ukitumie vibaya. Nguvu ya kumpinga shetani unaweza ukaitumia nguvu hiyo kumpinga mwenzako. Nguvu ya kusali unaweza ukageuza ukaitumia ya kufanya ya kuharibu kitu ambacho ulikuwa unakikusudia kiwe chema. Kama kanisa tuna wajibu wa kufanya kuwa wachungaji. Wachungaji huo wamepewa mitume, tumepewa makasisi, watawa, wabatizwa wote. Tumepewa kazi ya uchungaji. Na kuna makundi ya wanakanisa. Ninyi kama wanafunzi mko kwenye kundi la wategemezi, lakini sio wategemezi dhaifu. Ndio maana hamkuwekwa na viwawa. Ni wategemezi wenye uwezo, Utegemezi upo tu kwa sababu kuna jambo muhimu unalishughulikia kabla ya kukabidhiwa majukumu. Kwa kuwa unalishughulikia hilo jambo, huna muda sana wa kuzalisha kila kitu unachokihitaji kwa maisha yako, na hivyo unategemea mtu au watu wakusaidie upite kwenye kipindi hicho. Kwa hiyo utegemezi wenu sio utegemezi hasi, ni utegemezi chanya, ni uwekezaji ambao unategemewa kutoa matunda mazuri. Ukitambua thamani yako hiyo, kweli utajisikia una wajibu wa kukusanya nguvu zako na kuinuka. Ni tegemezi, lakini kuinuka kuna kutegemea wewe. Kufanya vizuri kuna kutegemea wewe. Hata kama kuna mwezeshaji, kuna wawezeshaji, lakini ninyi si tegemezi wale ambao hawezi kuinuka, lazima ashikwe mkono anyanyuke. Hapana, unayo misuli, unayo nguvu, unayo fursa ya kunyanyuka. Utainukaje? Kuinuka kwa kwanza kabisa na muhimu, kwa njia ya elimu yako. Kwa njia ya elimu yako. Elimu yako ukiipata vizuri ndio msingi mzuri kabisa wa kuonyesha thamani yako kwa wote waliokusaidia na wengine ambao watakutegemea baadaye. Izingatie elimu yako, namna nzuri ya kukuinua wewe mwenyewe. Kisha sala na kazi, tunajua kauli mbiu hiyo, sala na kazi. Haya yote ni muhimu kukuinua wewe ili uweze kudhihirisha thamani yako kati ya watu. Kwa hiyo ndugu zangu, katika misa hii ya ufunguzi ni wasihi wanafunzi wana TYCS na sisi wengine wote, kuna ulazima wa kuchukua hatua kama kuna mambo bado hayaendi na tunajua yapo, hata kama mimi au wewe huhusiki moja kwa moja, lakini kama mazingira yetu haya mambo yanatokea, kuna wanafunzi wenzetu wanaharibikiwa, kuna wanafunzi wenzetu wanaharibu, kuna mazingira mengine wanakata tamaa, basi mwana TYCS kazi yako ni kufukiza chiteso cha mapendo hicho, watu wavute harufu ya mapendo, wapate nguvu, wainuke. Wewe uinuke kwanza, uweze kuwainua wengine, na Kristo apate sifa na wokovu wa watu wote uweze kutimia. Mwenyezi Mungu abariki kongamano letu na atujalie tuanze vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Asante.